Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ACP Safia Jongo amewashukuru wadau na wananchi kwa kutambua na kuthamini kazi za jeshi hilo ambao wameweza kutoa ushirikiano wao wa hali na mali kwa kuliwezesha kufanikisha kutimiza majukumu yake mbalimbali. Kamanda Jongo ameyasema hayo kwenye hafla fupi ya kukabidhi vyeti kwa wadau mbalimbali kwenye mkoa wa Tanga na kusema kuwa wamefanikiwa kupambana na changamoto ya watoto wa ibilisi kutokana na mchango mkubwa kutoka kwa wadau hao pamoja na wananchi wa mkoa wa Tanga.
Kuwaita jioni hii kupata chakula cha pamoja na kuwashukuru sana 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 kwa mchango wenu katika jeshi, na naendelea kurudia tena na washukuru sana. Mbaya nimefika Tanga nikakutana na changamoto kubwa ya watoto wa Ibilisi. Sasa huwezi ukaanza unaanza kutafuta jambo wakati kuna jambo gumu mbele yako ambalo unatakiwa kwanza ulifanye. Kwa hiyo kwa upande wangu nikaona hapana, kwanza ngoja nipambane kuna hao watoto wa Ibilisi na hii hali ambayo mkoa kwa ndio changamoto kubwa kwa mkoa kwa sasa. Alhamdulillah tulipambana wote kwa ushirikiano wenu, ndio maana nasema wengine siwafahamu, wengine nawafahamu, lakini pamoja na wananchi wa mkoa wa Tanga ambao nyewe wachache mliopo hapa mnawawakilisha, tulishirikiana na kwa nguvu moja tukafanikiwa kupambana na watoto wa Ibilisi. Kweli si kweli jamani? Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hilo.
Aidha, Kamanda Jongo ametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tanga ambao wamekuwa wakiwaficha watoto wa ibilisi kwenye nyumba zao na kusema hana masiara na mhalifu, hivyo watoto hao watawajibishwa kama wahalifu wengine kulingana na sheria ya watoto za nchi.
Natoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tanga, wananifahamu sasa hivi. Mama mchunge mwanao, mama mkanye mwanao. Kama kuna mama bado anaendelea kuficha mtoto wake, tusije tukalaumiana. Mimi Kamanda Safia Jongo sina muhali na muhalifu. Mtoto ambaye tayari ameingia mtaani na kisu na akajeruhi mtu akapora, huyo sio mtoto, ni mhalifu, na mtamtriti kama mhalifu mwingine. Walau sheria za mtoto zitatumika, lakini tusije tukalaumiana. Kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama mkoa wa Tanga.
Kwa upande wao, wadau walioshiriki katika hafla hiyo wamesema usalama kwenye mkoa wa Tanga ni wa kujivunia kutokana na kamanda aliye naye, kwani anafanya kazi na jamii, hali iliyopelekea kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibiti uhalifu.
Zima la usalama kwa mkoa wetu wa Tanga kwa sasa hivi ni wa kujivunia sana kutokana na aina ya kamanda tuliye naye.
Afande Kamishna wa Polisi Simon Sirro kwa wakati huo alifanya mkutano na wafanyabiashara katika kufanikisha kuungwa mkono na sekta binafsi kupambana na uhalifu katika mkoa wa Tanga.
Kamanda ameamua kufanya kazi na jamii na ndio sababu kubwa ya kufanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Washiriki waliombwa kutoa mchango. Katika mkutano huo, ahadi za kuchangia T-shillings milioni 7 tolewa na kulipwa wakati wa mkutano huu kama kianzio.
Ukiangalia hata kipindi kilichopita kulikuwa kuna vuguvugu la watoto wanaoitwa watoto wa Ibilisi ama kizazi cha Ibilisi, lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa sana jeshi la polisi limeperform kuondoa shida hiyo.
Kamati ya uwakilishi ya usimamizi kutoka sekta mbalimbali za wafanyabiashara ziliundwa kusimamia maendeleo ya mfuko huo. Kamati wakati huo ilikuwa na wajumbe wafuatao.
Of course sisi ni wadau wa amani, tunachangia, lakini tumefurahi sana na tutaendelea kuichangia amani, na tunataka tumshukuru tena Mama Safia, RPC na jeshi kamili kwamba imetutambua kwamba na sisi pia ni wadau wa amani.
Kila linalofanyika lazima kamati ikutane na wakubaliane, na ndio hicho ambacho kama ambavyo taarifa inavyosema. Sasa nitatamani sana kuuisha ule mfuko. Mpaka sasa hivi ule mfuko una jumla ya shilingi
Tumepokea vizuri hili. Jeshi la Polisi kwa mkoa wa Tanga nafanya vizuri sana kushirikiana na wafanyabiashara. Tunafanya kazi yetu kwa uhuru, kwa nafasi, tunashirikiana nao vizuri sana sana. Sisi kama Nacharo tunawashukuru na tunawaahidi tutakuwa nao bega kwa bega katika kutimiza malengo yao yote.
Nikiripoti kutoka Tanga, Kelvin Beda, Tanga Television.